Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim wa alihi wa ashabihi ajma'in wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. فعن أم سلمة رضي الله تعالى عنها كان أكثر دعائه صلى الله عليه وسلم: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. رواه الترمذي وصححه الألباني. Anasimulia Ummu Salama, mama wa Waislamu, kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama mara kwa mara akikithirisha katika dua zake akisema, ya muqallibal qulubi, ewe mwenye kuzibadilisha nyoyo, thabbit qalbi ala dinik, uthibitishe moyo wangu katika dini yako, uthibitishe moyo wangu katika kuielekea dini yako, uthibitishe moyo wangu katika kuipenda dini yako. Haya ni maneno ya Rasul alayhi salatu wassalam, anaomba thabat katika dini. Dini, ndugu zangu katika imani, ni jambo kubwa. Dini haitakikani kufanyiwa mzaha, dini haitakikani kuchezewa, dini haitakikani kufanyiwa istihza. Bali katika masiku ya karibuni haya tunashuhudilia watu wanafanya mzaha katika dini, watu wanaichezea dini, wanachezea maneno ya Allah tabaraka wa taala, wanachezea Qur'ani al-Karim, yani hawana hofu ya Allah tabaraka wa taala. Iyyaka an tal'aba bidinik, yaqulu al-Imam al-Qurtubi rahimahullah, kwamba tahadhari kutokana na kuichezea dini yako. Dini si jambo ya kuchezea, dini ni jambo kubwa. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallama anaomba thabat, bali ni tahadhiru min al-abath bid-din au al-istihza, lianna ad-din huwa al-asas alladhi taqumu alayhi al-hayat al-fard wal-mujtama, والتلاعب به يؤدي إلى الضياع والفشل. Chukua tahadhari ewe ndugu yangu katika iman, chukua tahadhari iliyo kubwa kutokana na kufanya mchezo katika dini, kutokana na kufanya istihza katika dini. Dini ndiyo asas, ndiyo msingi madhubuti ambayo maisha ya mtu binafsi na mujtama unaegemea katika dini. Ili jamii itengemae, ili jamii iongoze, lazima wafuate mifumo ya dini, utaratibu wa dini, miongozo ya dini. Ndani yake ustaarabu utapatikana, ndani yake furaha zitapatikana, ndani yake amani itapatikana, na hiyo kwa mtu binafsi na mujtama. Watalaubu bihi, na kuichezea hiyo dini, yuaddi ila dhayai walfashal, itampelekea mtu binafsi na jamii kwa ujumla kupotea na kuferi, kuharibikiwa katika mambo yao. Ndugu zangu katika iman, idha dhahaba ad-din fabi ayi shay'in tafrah. Al-Imam As-Sa'di rahimahullah asema maneno makubwa sana. Pindi itakapoondoka dini katika maisha yako wewe kijana, mzee, mwanamke, mtu mzima, msichana, Pindi dini itakapoondoka katika maisha yako, ni kitu gani kingine utaweza kufurahia wewe? Dini ndio imesha kuondoka, imekwisha kuponyoka. Yani wewe sasa hauna tena maisha yaliyokuwa ya starehe yenye kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Idha dhahaba ad-din fabiayi shay'in tafrahu, kama dini itaondoka katika maisha, kitu gani utakachofurahia? Leo dini ndiyo ya kuchezewa. Leo watu waimba miziki wanatumia maneno ya dini, wanatumia maneno ya Qur'an al-Karim. Iko wapi adabu katika dini ya Allah tabaraka wa taala? Kuwapi ukweli mbele ya nyoyo za watu ambao hawamwogopi Allah tabaraka wa taala? Uko wapi ukweli wao? Iko wapi hofu yao ya Allah tabaraka wa taala? Fa iyyaka, fa iyyaka an tal'aba bidinik. Tahadhari ndugu yangu, tahadhari ndugu yangu kuchezea dini. Dini ni jambo kubwa. Dini ni jambo ambalo Mtume analiombea thabat katika moyo wake. Ukaona Nabii alayhi salatu wassalam aombea thabat, basi sisi wengine min babi aula. Bali tahadharisho kubwa zaidi, mtu anapoingia sasa mzaha mpaka katika dini, mpaka anaingia katika istihza, jambo ambalo lampelekea sasa huyu hata kuingia katika nawaqidh alislami waliyadha billah, vitenguzi vya Uislamu. Ndio Allah tabaraka wa taala akisema, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, yani ni kwamba abillahi, waambie hivi ni kwa Allah tabaraka wa taala, wa ayatihi, na aya zake, wa rasulihi kuntum tastahzi'un, na mtume wake nyinyi ndio mnaingia katika kuzifanyia mzaha aya za Allah tabaraka wa taala. Hii ni katika nawaqidh alislam waliyadhu billah. Kwa hiyo watahadharishwe watu ambao wanaofanya mzaha uliopitiliza, ambao wanaofanya mchezo katika dini. Leo hii unakuta zile alama za dini ndio watu wavaa makanzu na wanacheza miziki, vilemba wanavaa, yani kwa kutaja maneno mbalimbali ya Qur'ani. Sasa haya mambo hayatakikani kuzoeleka, ndugu zangu katika imani. Ni juu ya wale ahlul ilmi, maduat, wasimame kidete katika kutoa nasaha, katika kutahadharisha watu wasifanye mizaha katika dini. Dini ya Allah ni jambo kubwa sana. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum.